Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Dr. Ipyana all the way from Dar es Salaam, na hii ndio wiki yetu ya kwenda salama na ufalme umefika Dodoma. Tumekuwa tukitangaza ibada hii karibia takriban mwezi mzima, tukiwa tunaomba na kujiandaa kuja Dodoma kufanya ibada kubwa ambayo inafanyika tarehe 22 na 23 pale uwanja wa wajenzi hapa hapa Dodoma. So mimi kabisa sio mtu online kabisa, niko physically, niko site physically. Namshukuru Mungu kabisa. Neema ya Mungu ni kubwa na maandalizi yamekaa vizuri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mapokezi mazuri sana Dodoma. Yaani Dodoma itaendelea kuwa makao makuu tu ya nchi ya Tanzania. Kwa sababu mambo yao kweli ni makuu. Na ujumbe wetu ni mmoja tu kwamba Mungu akiinuliwa atawavuta watu wote waje kwake. Lakini pia ufalme unapofika mambo mbalimbali Mungu anayashughulikia, ikiwepo magonjwa, ikiwepo matatizo ambayo yamkini yamekusibu kwa muda mrefu. Tutakapokuwa tunamsifu Mungu na kumwabudu Mungu na kumuinua, yeye anakwenda kutusababisha tuishi sawasawa na mapenzi yake. Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Nini? Ufalme wako uje. Alafu ufalme wa Mungu unapokuja, mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa hapa duniani kama mbinguni. So njia rahisi ya kuweza kuishi duniani wakati kama uko mbinguni ni pale ambapo tutaamua mapenzi ya Mungu yafanyike. So ibada hii inakwenda kufukua mapenzi ya Mungu, kuactivate mapenzi ya Mungu katika jiji letu kubwa la Tanzania ili yaenee Tanzania na Dodoma ikiwa kama mbinguni, basi ujue Tanzania nzima ni kama nini? Mbinguni. Mungu akubariki na ninakukaribisha. Ibada itakuwa inaanza, maombi yatakuwa yanaanza saa 10. Tutakuwa tunasimama kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu kuanzia saa 11 kila siku. So patikana madhabahuni kama wewe ni mwana maombi, karibu kila siku saa 12 asubuhi tutakuwa tunawasha moto pale kuelekea maandalizi. Setups, magari yameshafika kwa ajili ya setup. Kwa hiyo ukitamani pia kuvolunteer kushusha mizigo kuanzia leo, ibada imeshaanza kwa habari ya maandalizi. Lakini Ijumaa njoo mapema sana kwa sababu sidhani kama kiwanja kitatutosha.
Amen, amen, amen.
Yeah, kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya waandishi wa habari wote ambao mmefika siku ya leo na brand zenu. Nimeona watu wa Uzima, nimeona watu wa Upendo TV, nimeona watu wa media mbalimbali. Hii inaitwa nini? Natamani niiseme jina. Dodoma TV, na mwingine ni nani? Sema online media moja, AFM, Washindi Media na Torch. Mungu awabariki wote ambao mmetokea ili tutengeneze jambo la kumuinua Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tutegemee yapi makubwa ambayo tutakayoyapata ndani ya siku hizi mbili?
Cha kwanza kabisa tutegemee Yesu kuinuliwa sana kwenye hili eneo la Dodoma. Yaani mimi na wewe tunapokuja uweponi mwa Mungu tusije kumuona dokta, si ushamuona sasa hizi. So tunapokuja kwenye uwanjani tuje na ile hamu ya kutamani kumuinua Yesu. Kwa sababu hatujaja kutafuta umaarufu wala kutafuta majina. Kuna sehemu ambapo nyimbo zilishatanguliaga hata kabla hatujafika. Kwa hiyo lengo letu moja ni kutangaza ufalme wa Mungu na tutegemee mambo makubwa Mungu anavyojidhihirisha. Anasema anaketi katikati ya sifa za watakatifu wake. Na Mungu akija anakuja kurekebisha mambo mbalimbali. So haraka haraka tu kuna miujiza ambayo itakuwa inatokea papo kwa hapo. Kutakuwa na mtembeo wa Roho Mtakatifu, kutakuwa na laana zinavunjwa, kutakuwa na sijui mizimu, sijui mateso, sijui chochote ambacho kimekuwa kimfunga muda mrefu mtu yeyote ambaye anamwamini Mungu kwamba anakwenda kupokea uponyaji, anakwenda kupokea uponyaji siku hiyo, siku ya tarehe 22 na tarehe 23.
Dokta, mimi natokea Upendo Media.
Ndio mama. Karibu sana.
Ninaomba kuuliza kwamba unawaambia nini vijana ambao wanatumia muda wao mwingi kwenda sehemu mbalimbali za starehe, na ukizingatia sasa hivi kumeibuka vile vijana wanaitwa Gen Z. Unawaambia nini baada ya kwenda huko waje kwa kumtumikia Mungu?
Oh, safi sana.
Kuna nini cha kuwashawishi?
Safi sana.
Mwambie vijana wa Tanzania.
Oh, Tunamshukuru Mungu sasa kwa sababu kizazi kimeibuka ambacho kinaitwa Generation Fog, Gen Fog. Gen Fog ni kizazi ambacho kinamcha Mungu. Hiki kizazi hakina rika. Gen Z wamo, sijui Alpha wamo, sijui na sisi beta wa nyuma wapo, millennial wapo. Kwa hiyo ninatamani kuambia Gen Z, kuna Gen Z ambao wanampenda sana Mungu na tumekuwa nao kwenye movement. Tumeenda Arusha, Gen Z walijaa. Tumeenda Mbeya, Gen Z walijaa hadi wamekaa nje, mvua inawanyeshea. Umeona jamaa mwamba ananena hapa anavyosikia. Gen Z walijaa na siku hizi wanatokota keke koto. Na kwa sababu Mungu ameahidi kuna kitokea kizazi ambacho kitakuwa kinakuja kwenye madhabahu kinamsifu Mungu kwa nguvu, na Mungu anakitia nguvu, kikitoka nje kinakwenda kumtangaza Kristo. So niwahakikishie kwamba tutacheza sana, tutaruka sana, tutadansi sana. Kwa sababu kuna majenzi wenzenu wapo pia kwenye posta mmewaona. Justin asifiwe yupo kunyosha. Kuna yule wapo makofi ya kuwapi yupo. So ndio maana tujaweka muda wa kuisha pale kabisa. Kwa sababu tunajua kuna Gen Z wanasema turudishie change zetu. Mbona imewahi kuisha? So tuje, lakini tutaomba sana, tutasifu sana na tutacheza sana, tutaruka. So achana na hizo stories zingine. Leo Dodoma yote inakuja uwanja wa wajenzi kumsifu Mungu na kumwabudu. Sana sana kwa swali zuri.
Unawaambia nini sasa vijana wa Tanzania, wito wako kwa ujumla?
Cha kwanza kabisa Biblia inasema kwenye Zaburi 34:9 na 10 inasema mcheni Bwana enyi watakatifu wake, maana wamchao hawahitaji kitu. Watu wana mahitaji mbalimbali, lakini kicho tu ndio kinakosekana. So tutakapopata nafasi kumcha Mungu, nitamani kumpendeza Mungu ili pia kwa kutumia kusifu na kumwabudu yeye. So vijana wangu, tunachokitafuta hakipo huko nje. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Mimi ni mwathirika wa ufalme wa Mungu, ndio maana nimetamani ninapokuja hapa ufalme wa Mungu uenee, watu waone athari ya kumcha Mungu. Mimi ni daktari kwa taaluma, kuna mtu anatafuta kuwa daktari. Mimi nakwambia njia yangu tu ya kupata udaktari ni kumcha Mungu na kukaa katika principles zake. Wengine wanatafuta mke, wengine wanatafuta ndoa. Usitafute sana huko, mche Bwana kijana mwenzangu, kuna vitu vingine vingi vitazidishiwa. Huo ndio ujumbe wangu kwa vijana. Sio?